Tulipokea barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikitueleza juu ya kile ambacho msajili amekiita kusudio la kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya chama chetu kwa yale anayosema kuwa ni mazoea ya viongozi wetu wa ACT Wazalendo kuvunja sheria ya vyama vya siasa kwa matamshi na matamko yetu tunayotoa kwenye majukwaa ya kisiasa. Na sisi tumeipokea kwa sababu tumezoea kupokea barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Pengine tunaweza kuwa ni chama ambacho kwa miaka miwili iliyopita ndicho kinachoongoza kulimwa barua na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuhusu jambo moja ama lingine. Mpaka sasa hii ni barua ya saba nadhani ambayo tumeipata ikiwa ikituonya juu ya hili na lile, ikitutaka tujieleze, tutoe ufafanuzi, na tumekuwa tukifanya hivyo. Na katika maelezo yetu yote tumekuwa tukiweka msisitizo kwamba yale tunayoyafanya, matamshi tunayoyatoa, hatua tunazozichukua, vitendo tunavyofanya, vyote tunaona vina uhalali katika sheria ya vyama vya siasa na wala haviwezi kutafsiriwa kuwa ni uvunjifu wa sheria.
Hauoni ya kwamba hatua hii ama adhabu ambazo mtapewa inawezekana ikawa kikwazo cha nyie kushiriki katika uchaguzi mkuu?
Haiwezekani kwa sababu iko wazi katika sheria ya vyama vya siasa kwamba mtu hawezi, msajili hawezi kukifutia usajili chama ambacho kiko mbioni kushiriki uchaguzi, na muda umewekwa katika sheria ya vyama vya siasa kwamba miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu msajili hawezi kufuta chama cha siasa. Ziko adhabu nyingine zinazoweza kutolewa, lakini kwa ujumla wake sisi tunaamini hatustahili kupewa adhabu na tunasubiri hatua hizo ambazo msajili amesema anakusudia kuzichukua.
Inawezekana baadhi ya wanachama wa chama chenu wana hofu kutokana na hatua ambazo zitachukuliwa na ofisi ya msajili baada ya kuonekana kutoridhishwa na majibu ambayo mmekuwa mkiwapatia. Una yapi hasa ya kuambia?
Waendelee kuchapa kazi. Tunaamini kwamba haya yanayotokea sasa yana lengo la kupunguza wimbi kubwa la uungwaji mkono linalopata chama chetu.
Ni kweli tumewaandikia barua ACT Wazalendo tuwafahamisha kwamba majibu aliyotuletea kuhusu zile tuhuma za ukiukaji wa sheria hatujaridhishwa nayo, na hiyo sio kwa sasa hivi tu, ni kwamba tumewaorodheshea makosa mbalimbali waliofanya hata huko nyuma ambayo pia hatukuridhishwa nayo, na walipewa adhabu huko nyuma, ikiwemo kusimamishwa ruzuku. Pia tuliwaonya huko nyuma. Sasa tumeona kwamba wanaendelea na vitendo vya ukiukaji wa sheria. Tumeona msajili wa vyama vya siasa kama mlezi, ukiona mtoto unamuonya na anaendelea kutenda kosa, ni vizuri umpe adhabu kidogo ili aweze kujifunza kuacha kukiuka maelekezo ya sheria.
Ni matukio gani ambayo wamefanya hivi sasa mpaka mkaamua kuandika barua hiyo, labda wafahamishe Watanzania waweze kujua?
Wamefanya matukio mengi, labda tuseme la hivi karibuni ambapo katibu wao mkuu alikwenda akatumia maneno ya uchochezi kuhamasisha wananchi waandamane wakati wa uchaguzi mkuu, kuhamasisha wananchi watumie vitendo vya vurugu kwa kile anachodai kutafuta haki yao wakati wa uchaguzi. Sasa amesema uchaguzi huu utakuwa wa kufa na kupona, kwa maana ya kwamba mwenyewe asema kwa maneno yake kwamba hawatokubali na watadai haki yao kwa njia yoyote ile, akiwa na maana hata ya uvunjifu wa sheria. Sasa kwa jinsi alivyolitumia hili neno kufa na pona, sio ile maana ya kawaida, ni maana ya kuhamasisha watu kwa sheria.
Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, kwa makosa ambayo wamefanya hivi sasa, ni adhabu gani hasa ambayo wanapaswa kupewa?
Adhabu zipo kwenye sheria ya vyama vya siasa. Msajili ataangalia na atachagua adhabu mojawapo. Kwa kipindi hiki, msajili wa vyama vya siasa anaweza akawapa adhabu ya onyo, anaweza akawapa adhabu ya faini, anaweza akasimamisha usajili wa chama chao wasifanye shughuli yoyote. Na ukisimamishwa usajili, ina maana hata shughuli za uchaguzi wasifanye.
Hamuoni ya kwamba kuchukua hatua dhidi ya chama hicho ama matamko ambalo mmetoa kwa chama hicho hivi sasa ama onyo inachukuliwa kisiasa wakati ambapo chama kinajiandaa kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Hapana, hilo halihusiani kabisa na mambo yao ya ushindani huko kuhusu uchaguzi, kwa sababu ACT Wazalendo tangu tumemaana tu katika barua yetu tumeeleza tangu mwaka 2018 tumeanza kuandikia barua wakati wanaanza kufanya hivi vitendo. Kwa sio swala la sasa hivi na wala halihusiani na hii kitendo cha wao kupokea si mwanachama gani kutoka chama kingine. Ukiangalia hata barua ambayo hivi karibuni tumewaambia, tuliwaandikia barua ni kabla ya hilo tukio.
Kwa hiyo ndio maana tumesisitiza hata katika barua yetu kwamba wakati wa uchaguzi sheria zingine zinafanya kazi, na wakati wa uchaguzi wewe kama hutaki adhabu usifanye makosa, usifanye makosa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha kuwaadhibu kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, kwa sababu usipofanya hivyo wataendelea kufanya makosa wakati wa uchaguzi, na sasa na hata wa uchaguzi wenyewe watauvuruga kwa kuleta vitendo vya vurugu na uvunjifu wa amani.